Ahadi ni deni, wahenga walisema, na hii ni mara baada ya ahadi iliyoahidiwa siku ya mahafali ya kidato cha nne yaliyofanyika katika shule ya Kisangura Secondary School iliyoko wilayani Serengeti mwaka 2024. Ahadi hiyo iliwalenga wanafunzi wa kidato cha nne ambao walitakiwa kufanya vizuri katika mitihani yao ya kitaifa ili kujihakikishia wanapata zawadi hiyo. Hata hivyo, zawadi hiyo imekabidhiwa siku ya leo katika shule hiyo wakiwa ni wanafunzi wawili jinsia ya kiume na ya kike, ikiwa ni takriban ya shilingi 400,000 kwa mtu mmoja. Hata hivyo, mmoja wa wanafunzi waliopata zawadi hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Sara Ezra, ni miongoni mwa wahitimu kidato cha nne 2024. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi kwa kutimiza ahadi aliyoitoa, na pia napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu kusoma kwa bidii na kumtanguliza Mungu katika masomo yao. Asante.
Na kwa upande wao wanafunzi waliwakilishwa na mwenzao na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Babayo, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya sekondari Kisangura. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mgeni rasmi pamoja na management yake nzima kwa kuweza kutufikia mahali hapa. Ni furaha yetu kuwa mgeni rasmi ameweza kutekeleza ahadi zake ambazo aliziahidi siku ya graduation. Hivyo basi katika siku ya leo ameweza kuzitimiza. Hii inakuwa ni chachu ya sisi wanafunzi tunaobaki kusoma kwa juhudi kubwa kwa sababu tunaona support ipo.
Hata hivyo, wazazi wa watoto waliopata zawadi hizi nao walikuwa na haya ya kuongea.
Kwa majina naitwa Rose James, ni mzazi wa Ibrahim Samuel Merengo. Napenda kuwashukuru walimu kwa juhudi na bidii waliofanya kwa ajili ya wanafunzi wetu wakafaulu vizuri, lakini pia nimshukuru mgeni rasmi kwa ahadi aliyoitoa ameitimiza, na kuwatia wanafunzi moyo wajitahidi kwa ajili ya kusoma watimize malengo yao, na Mungu awabariki.
Mimi naitwa Mchungaji Ezra, ni mzazi wa binti Sala ambaye aliahidiwa kwenye mahafali ya mwaka jana kwamba wale watoto watakaofanya vizuri watasaidiwa, watashikwa mkono. Nashukuru Mungu kwa mgeni rasmi aliyekuwepo Dr. Marwa ametekeleza. Kwa hivyo natoa shukrani zangu kwa shule ya sekondari Kisangura, na pia nikiwaasa wanafunzi wajitahidi kufanya vizuri kufikia hatima ya ndoto zao. Asante na Mungu awabariki.
Na kwa upande wao viongozi wa shule hii ya Kisangura akiwepo mwenyekiti wa bodi ya shule pamoja na mkuu wa shule walikuwa na haya ya kuongea.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Emmanuel Michael Kiondo, ni mkuu wa shule ya sekondari Kisangura iliyopo kata ya Kisangura. Siku ya leo tumepata ugeni kutoka kwa mgeni rasmi ambaye alikuwepo wakati ule wa mahafali ya mwaka 2024. Katika mahafali ile mgeni rasmi aliahidi mambo mengi. Moja ambalo ni kuu ni ukarabati wa bwalo la shule. Ukarabati wa bwalo la shule ulifanyika kwa ahadi hiyo na umegharimu shilingi milioni 5 na laki 2. Sambamba na hilo, katika ukarabati wa bwalo ambao bado unaendelea, bado kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike katika bwalo lile ambalo ni upakaji wa rangi za ndani lakini pia na rangi ya bati. Sambamba na hilo, mgeni rasmi huyu amerudisha fadhila kwa kuwaahidi wanafunzi pamoja na walimu lakini pamoja na wazee wa jumuiya ya Kisangura Sekondari kwamba watatembelea hifadhi ya wanyama ya Serengeti. Sambamba na hilo, mgeni rasmi huyu ameahidi zaidi katika wanafunzi hao ambao wako kidato cha nne katika mtihani wao mwisho. Ameahidi pia kuwasapoti na kuwawezesha wanafunzi ambao watafanya vizuri na ambao wanatoka katika mazingira magumu. Ahadi hizi zimeleta hamasa kubwa kwa watoto wazidi kusoma kwa bidii, na pia kwa wale ambao wa vidato vya chini watapata pia hamasa ili waweze kusonga mbele zaidi katika masomo yao.
Mimi ninaitwa Marwa Simu Niko, mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Kisangura. Tumefika mahali hapa siku ya leo tukiwa na mgeni rasmi aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya mwaka jana, ambapo kuna ahadi alizozitoa hapa shuleni na leo akawa amekuja kuzitimiza. Ahadi hizo ilikuwa ni kwa ajili ya wanafunzi waliofanya vizuri wa kiume na wa kike pamoja na mtoto mmoja ambaye ametokea katika mazingira magumu. Wote wameweza kupewa zawadi ya shilingi 400,000 kila mmoja.
Lakini pamoja na hayo kulikuwa na mambo mengine ya ukarabati wa bwalo la shule ambalo limekwisha kutengenezwa, tumelitembelea na tunaona liko katika hali nzuri. Kwa tunashukuru sana kwa ujio wake siku ya leo.